Kwenye historia ya sanaa ya Tanzania kuna ua lililochanua bila haraka, lakini harufu yake ikaendelea kuishi vizazi na vizazi. Waridi, jina lake la kuzaliwa ni Anne Constantine Kanama, binti aliyechanganya uzuri wa Kipogoro na utulivu wa Mnyakyusa. Alizaliwa Machi 30 mwaka 1973 mjini Dar es Salaam katika eneo la Magomeni. Ni mtoto wa tano na wa mwisho wa mzee Constantine Kanama na mama yake Bi Dailina Alexander Magoha. Tangu akiwa mdogo, maisha yake yalikuwa na mwanga wa kipekee. Safari yake ya elimu ilianzia Sinza mwaka 1980 na kuhitimu mwaka 86, na kisha akaendelea katika shule sekondari Mgulani ambako ndoto yake ya sanaa ilianza kuandikika katika ukurasa wake wa kwanza. Mara kwa mara alikimbilia chuo cha sanaa Bagamoyo kila jioni ili kutazama maonyesho, lakini sio kutafuta burudani tu, bali kwa kutafuta pumzi ambayo moyo wake uliitamani, jambo lililomjengea ari na upendo wa dhati katika sanaa yake. Mwaka 1991 Anne akaamua kuifuata ndoto hiyo bila woga. Akaingia chuo cha sanaa Bagamoyo, kwa sasa ni taasisi ya sanaa Bagamoyo, yaani TASUBA, ambako alihitimu mwaka 1994 akiwa msanii aliyekomaa vizuri, mcheza sarakasi, mwigizaji wa jukwaani, mtaalamu wa kugandisha baisikeli na mchongaji wa hisia kupitia sanaa za maonyesho. Alipendwa sana kwa nidhamu yake, ukimya wa hekima na uthubutu wa moyo wake. Mwaka 1995 ukawa mwanzo wa mapinduzi makubwa kupitia wazo la rafiki yake wa karibu marehemu Franco Mpangala. Akaingia katika mradi mpya wa maigizo kwenye kituo cha ITV. Huko akakutana na Aisha Bocha na Sumbi chini ya uongozi wa mwalimu Richard Ndunguru. Wakaunda kikundi wakakipatia jina la 2 + 2 = 5, na Waridi akateuliwa kuwa kiongozi mkuu wa kikundi hicho. Kipindi chao cha kwanza ni Mambo Hayo, kilichopewa jina na Joyce Mhavile, mkurugenzi mtendaji wa ITV. Kipindi hicho kikaleta historia mpya. Ndicho kilikuwa kipindi cha kwanza cha maigizo kuonyeshwa kwenye television hapa nchini. Lakini tofauti na matarajio yake, mwaka huo huo wa 95 Sumbi akaamua kuachana na kikundi hicho na kujiunga na chuo cha sanaa Bagamoyo. Hamasa aliyoipata kutoka kwa Anne Constantine, huku Bocha naye akiamua kuachana na sanaa ya uigizaji na kufanya shughuli nyingine. Anne na wenzake hawakurudi nyuma, wakaamua kufungua milango kwa kuwakaribisha katika kikundi chao Makusaro aliyeletwa na Aisha na Allen Mwandemele, yaani Bishanga, aliyeletwa na rafiki yao waitwaye Adam, ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi na Sumbi na Bocha. Baada ya usajili huu, kikundi hiki kikabadili jina lake kutoka 2+2 na kuwa 4 for You, ikisajiliwa rasmi mwaka 1996. Safari hii jina la 4 for You lilitolewa na Makusaro, ingawa naye hakudumu katika kundi hili jipya. Alifanya kazi kwa muda mfupi na kisha akaamua kujiengua, na hivyo kukifanya kikundi hiki kuwa na upungufu wa mtu mwingine mmoja. Bishanga Bashaija akaamua kumshauri rafiki yake wa muda mrefu Singo Mtambalike ajiunge na kikundi hicho, naye bila hiana akakubali. Kuingia kwa Singo Mtambalike kulizidi kukifanya kikundi hiki kung'ara zaidi, na hivyo milango mingi ya fursa ikazidi kufunguka kwa kikundi na kupata mialiko mbalimbali kutoka kwa taasisi za kiserikali na zile za binafsi ili kufanya maonyesho ya sanaa katika matamasha na kufanya matangazo ya kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tangu walivyoanza mwaka 1995 wakati kikundi kikijulikana kama 2 + 2 = 5 mpaka kuwa 4 for You, kikundi kilikuwa kikitengeneza michezo ya maigizo iliyokuwa inaanza na kumalizika siku hiyo hiyo. Lakini ilipofika mwaka 1998 Waridi na mwenzake Aisha Bishanga na Singo Mtambalike wakaridhia kwa pamoja kubadili mfumo wa utengenezaji wa michezo yao ya maigizo. Wakaamua kuachana na michezo iliyokuwa inaanza na kuisha kwa wakati mmoja na kuwekeza nguvu zaidi kwenye michezo mirefu yenye mwendelezo, yaani series. Michezo waliyotengeneza ilijizolea umaarufu mkubwa na hivyo kuwa gumzo nchini kupitia vyombo mbalimbali vya habari na hususan magazeti. Michezo hii ikawa chachu ya kuwafanya Watanzania wengi kuanza kupendelea kutazama michezo iliyokuwa inazalishwa nchini kuliko ile iliyokuwa ikizalishwa kutoka nchi jirani. Umaarufu wa kikundi hiki ulivyozidi kupamba moto, wakaona ni vyema kubadili jina la kikundi chenyewe ili kiweze kuleta manufaa zaidi. Ni hapo wakaachana na jina la 4 for You na kuwa Nyota Ensemble ili kutoa nafasi kwa wasanii wengine zaidi kujiunga na kutimiza adhma waliojiwekea ya kuzalisha michezo mirefu. Ndipo Waridi akamkaribisha Sabrina Isa Shaaban, yaani Keti Rupia. Aisha akamleta Susan Lewis, huyu ni Natasha, na Yvonne Sheri Mona Lisa, huku Singo Mtambalike akimleta katika kikundi hicho Jacob Steven ama JB. Na baada ya usajili huu wakazalisha mchezo wa kwanza mrefu walioupa jina la Nyota, ukifuatiwa na mchezo wa Dhoruba. Michezo hii ikazidi kutoa hamasa kwa wasanii wengi zaidi kutamani kujiunga na kundi hilo. Hivyo wakafungua tena milango kwa kuwaruhusu wasanii zaidi kujiunga, na hapo akaingia Mama Tekla Mjata, Umi Wenceslaus ama Doki, Isa Michuzi, Sylvester Mujuni ama Mpoki, Lucas Mhuvile, huyo ni Joti, Emmanuel Mgaya ambaye ni Masanja, Mike Sangu, marehemu Mama Abdul na Baba Abdul, Rogers Kinyau, William Mtitu, Ndumbangwe Misayo ambaye ni Tea na wasanii wengine wengi. Michezo mingine iliyochezwa chini ya mambo hayo ni pamoja na Fumanizi, Mnyonge Mnyongeni na michezo mingine, huku mingi ya michezo hiyo Waridi akishiriki kama mwandishi na mwigizaji mkuu. Umaarufu wa kazi zao ukavuka mipaka ya nchi. Kupitia mambo hayo, Waridi akapokea tuzo maalum ya kimataifa kupitia Grammy Awards, heshima iliyotikisa tasnia hiyo na kuwa chachu ya kuanzishwa kwa makundi ya sanaa kama Kaole, Kidedea, Splendid na mengine. Mafanikio ya Waridi hayakusimama hapo, kwani mwaka 2001 akatunukiwa tuzo ya Guinness. Mwaka 2007 akapokea heshima katika maadhimisho ya miaka 52 ya Hollywood Tanzania, na mwaka 2021 akatunukiwa tuzo ya heshima na Bodi ya Filamu Tanzania kwa mchango wake wa miongo kadha katika sanaa, akiwa ni msanii wa kwanza Tanzania kupata tuzo hiyo. Mwaka 2000 kikundi cha Nyota Ensemble kikapata mtikisiko kwa baadhi ya wasanii wake wakubwa kujiengua katika kikundi hicho, ambapo waigizaji kama Singo Mtambalike, JB, Natasha na Mona Lisa waliondoka na kuanzisha kundi lingine la sanaa wakaliita Nyota Academy. Hili likawa pigo kubwa kwa Waridi, ingawa hakukata tamaa. Mwaka huo huo Waridi na wenzake waliosalia wakaendelea na kundi la Nyota Ensemble na kurusha michezo yao katika kituo cha ITV hadi mwaka 2003 mkataba wa kurusha michezo katika kituo hicho ulipomalizika. Michezo iliyozalishwa baada ya baadhi ya wasanii kujiengua ilikuwa ni pamoja na Visa, Usiku wa Giza, Mkosi Gani, Riziki ya Mtu na Umdhaniaye, pamoja na michezo mingine kadha. Baada ya mkataba wa kuonyesha michezo ya maigizo kuisha, Waridi hakupotea. Aligeukia kwenye filamu akiigiza A Point of No Return, Simu ya Mkononi, Sim Card pamoja na Mtegeruko, filamu aliyoiandaa kwa bidii pamoja na rafiki yake licha ya changamoto ya kuibiwa. Kwa miaka mingi mikono yake imekuwa daraja la vipaji. Amewalea na kuwainua wasanii ambao leo ndio sura ya burudani Tanzania. Hii leo swali linalosikika mara nyingi ni Waridi yuko wapi? Yeye mwenyewe anajibu kwa busara kabisa, maisha yangu ni sanaa. Amejitolea kufundisha mashuleni katika makundi ya vijana, akikuza vipaji, akiinua wanawake wasanii na akipigania kuanzisha kanzi data ya kupata utambulisho na fursa. Nje ya jukwaa ni mama wa watoto wawili, mjasiriamali wa ufugaji kuku na mpenda filamu, utalii na usafi. Kwa kifupi, Waridi ni msanii ambaye hakuzaliwa tu kufanya sanaa, alizaliwa kuwa sanaa yenyewe, taswira ya uthubutu, ujasiri, uvumilivu na uzuri wa mwanamke katika historia ya sanaa ya Tanzania.